Karibu tuzungumze michezo, mwanamichezo langu jina ni Latifa Anafi. Hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Betika. Wewe ambaye hivi sasa unahitaji kubeti mechi mbalimbali duniani zikiwa zinaendelea, beti na Betika, yaani kwa buku una beti mechi tatu na unaondoka na maokoto ya kutosha. Cha kufanya, tembelea pale kwenye tovuti yao ili ujikusanyie maokoto hayo ya kutosha. Na kwa wale ambao hawahitaji harufu tofauti katika mwili wao, yaani wanahitaji manukato yale ya kwenda, basi hakikisha unapita kwa Rhino Perfume. Mr Perfume wanapatikana Tabata Bima, utakutana na duka kubwa limeandikwa Mr Perfume, lakini pia Kinondoni pale kwa ajili ya kujipatia hayo manukato mazuri. Yaani perfume gani uitake kwa Mr Perfume usipate, au body spray gani uitake kwa Mr Perfume na ukaikosa, ni deodorant gani uitake kwa Mr Perfume ukaikosa. Kuwa mjanja kwa kutumia vitu vya kijanja kutoka kwa Mr Perfume. Kama ambavyo nimekueleza, sehemu anayopatikana ni Tabata Bima pamoja na Kinondoni Studio. Habari kubwa hivi sasa, mara baada ya kushuhudia Yanga ikipata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Namungo FC kwenye uwanja ule wa Ruangwa pale Lindi, magoli ambayo yamefungwa na Kennedy Musonda pamoja na Pacome Zouzoua. Tayari wananchi wamerejea Dar es Salaam tayari kwa kuanza maandalizi kuelekea mchezo wao wa ligi ya mabingwa Afrika. Lakini pia Simba wao mara baada ya kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya FC Bravos, nao pia wameendelea na maandalizi kuelekea michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kitu cha kuvutia zaidi ni kuhusiana na wababe hawa wa soka kutoka Tanzania. Namzungumzia bingwa mtetezi wa ligi kuu NBC, lakini pia mwana robo fainali wa ligi ya mabingwa kwa msimu uliopita Young Africans, lakini pia mwana robo fainali katika ligi ya mabingwa pia kwa msimu uliopita Simba Sports Club, ambao wanaiunda Kariakoo Derby kutokea Tanzania. Timu zote mbili zitasafiri kuelekea pale Algeria ambapo watakuwa na mchezo hiyo ya kuiwakilisha taifa kwenye michuano hiyo ya kimataifa, ambapo mchezo wa kwanza utakuwa ni wa Young Africans Disemba 7 dhidi ya MC Alger kwenye ligi ya mabingwa, alafu tarehe 8 Simba yeye atacheza dhidi ya Constantine kutokea pale Algeria katika kombe lile la shirikisho. Nikupe dodoso kuhusiana na timu hizi ambazo zote zinatokea pale Algeria, na wababe hawa wasio kutoka Tanzania watasafiri katikati ya wiki hii kuelekea Algeria kwa ajili ya kucheza michezo hiyo ya kimataifa. Msimamo wa ligi kuu ya Algeria pale namba 1 inakamatwa na Constantine mwenye alama 18, alafu nafasi ya pili inashikiliwa na MC Alger akiwa na pointi 17. Huku kwenye ligi yetu Azam FC ndiye akiwa kinara kwa kucheza michezo 13 na alama 30. Simba akiwa nafasi ya pili akiwa amecheza michezo 11 na alama 28. Yanga inafuatia nafasi ya tatu ikiwa na michezo 11 na alama 27. Tofauti ya alama moja kama ilivyo kwa Constantine pamoja na MC Alger, ambaye Constantine ana alama 18, MC Alger ana alama 17. Simba ana alama 28, Yanga ana alama 27. Simba akiwa ligi ya kombe la shirikisho, Yanga akiwa ligi ya mabingwa. Vile vile Constantine akiwa kombe la shirikisho na MC Alger akiwa katika ligi ya mabingwa. Nikupe dodoso kuhusiana na timu hizi mbili ambazo zinakwenda kucheza dhidi ya timu kutoka Tanzania kwa maana ya Constantine pamoja na MC Alger. Constantine akiwa na nafasi ya kwanza kwenye msimamo huo wa ligi kuu anatumia uwanja timu hii ilianzishwa mwaka 1998 ikiwa na uwanja ambao unaotumia ni Stade Mohamed Hamlou ukiwa na uwezo wa kukusanya mashabiki 50,000 ikiwa imeanzishwa mwaka 1898. Huku MC Alger wakiwa wanatumia uwanja wa Julai 5, 1962 ikiwa imeanzishwa mwaka 1921, na kirefu cha MC Alger maana yake ni Mouloudia Club d'Alger, kwa kifupi MC Alger. Na kwa mara ya mwisho Young Africans walicheza pale Algeria katika mchezo wa kombe la shirikisho ambao ulikuwa ni fainali dhidi ya USM Alger katika uwanja wa Stade 5 Juillet, unaweza ukauita hivyo Stade 5 Juillet, ambapo mchezo huu ulichezwa katika uwanja huo na Yanga iliondoka na ushindi wa bao 1-0, goli ambalo lilifungwa na Juma Shabani Sodaya Bemba akifunga goli hilo kwa mkwaju wa penalti, licha ya Yanga kushindwa kuchukua ubingwa huo kwa kuruhusu bao la nyumbani. Maoni yako ni yapi kuhusiana na timu hizi mbili kwa maana ya Simba na Yanga kusafiri kuelekea pale Algeria kwenda kucheza michezo hiyo ya kimataifa? Wapo wale ambao wanawazia, je, Simba na Yanga zitaweza kusafiri kwa pamoja? Kwa sababu ni timu zinatoka Tanzania, inawezekana wakasafiri kupitia usafiri mmoja kwa maana ya ndege moja, kwa sababu mmoja anacheza tarehe 7 ambaye ni Young Africans, alafu tarehe 8 Simba ndo watafuata kucheza. Je, itawezekana timu hizi ikitokea wakasafiri kwa pamoja kuelekea Algeria kwenye michezo hiyo ya kimataifa? Weka hapo maoni yako mwana michezo, tutakuja kupita nayo tujue, je, hili swala linawezekana? Mbali na hayo, ratiba ya kumbukwe mara baada ya michezo ya awali katika ligi ya mabingwa, Young Africans wao wakiwa wamepoteza nyumbani dhidi ya Al Hilal wakiwa na buluza katika msimamo ule wa kundi, ambapo namba 1 inashikiliwa na Al Hilal mwenye alama 3, MC Alger pamoja na Mazembe wao wakiwa na alama 1-1. Itakuwaje kwenye mchezo hiyo ya mzunguko wa pili? Tusubiri na kuona. Kwa Simba waliibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya FC Bravos wakiwa na alama 3 pamoja na Constantine. Hivyo hii itakwenda kuwa ni vita ya kuona ni nani ambaye atakwenda kuongoza katika kundi hilo la kombe la shirikisho, Constantine na Simba wote wakiwa na jumla ya alama 3-3. Weka hapo maoni yako tuone namna gani ambavyo unaweza kutoa maoni yako kuhusiana na timu hizi kwenda kucheza pale Algeria. Tayari kama ambavyo inafahamika, tumeingia mwezi wa 12 mwishoni kabisa mwa mwaka, tukiwa zimesalia siku kadhaa kwenda kukamilisha mwaka 2024, na ratiba ya mechi za Simba na Yanga za kufungia mwaka tayari zimeshawekwa hadharani. Nikianza na ratiba ya Simba tarehe 8 na kwenda kucheza huo mchezo ambao nimekuelezea hapo awali dhidi ya Constantine akiwa ugenini. Tarehe 15 Simba akiwa nyumbani dhidi ya CX Faction. Alafu tarehe 18 Simba atakuwa anacheza dhidi ya Ken Gold katika uwanja wake wa nyumbani. Tarehe 21 pia Kagera Sugar atacheza dhidi ya Simba katika uwanja ule wa Kaitaba pale Kagera. Tarehe 28 Simba pia itasafiri kumfuata Tabora kwenye uwanja wao wa nyumbani wa Ali Hassan Mwinyi pale Tabora. Hiyo ndio ratiba kwa upande wa Simba Sports Club, lakini pia Yanga nao ratiba yao kama ifuatavyo. Tarehe 7 watakwenda kucheza dhidi ya MC Alger kwenye ligi ya mabingwa kama ambavyo nimekueleza. Alafu tarehe 14 watacheza pia ugenini dhidi ya TP Mazembe, na tarehe 19 Yanga itakuwa nyumbani kwenye uwanja wake wa nyumbani katika ligi ya NBC na watacheza dhidi ya Mashujaa. Alafu tarehe 22 Yanga pia itamkaribisha Tanzania Prison katika uwanja wake wa nyumbani. Tarehe 25 Yanga itasafiri kumfuata Dodoma Jiji. Alafu tarehe 29 Yanga pia itafunga mwaka kwa kucheza dhidi ya Kagera Sugar. Hii ni mechi ya mzunguko wa pili bila shaka. Mpaka kufikia hapo sina la ziada, lakini weka comment yako kuhusiana na namna ambavyo unaona, je, Simba na Yanga wataweza kusafiri ndani ya ndege moja kuelekea kwenye mechi hizo za michuano ya kimataifa? Langu jina ni Latifa Anafi, anayekuletea picha hizi ni Wilvin Trend, na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo. Mpaka kufikia hapo sina la ziada, mpaka wakati mwingine tena.